Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ninakusalimu ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji popote pale ulipo, popote pale unapotufuatilia katika siku ya leo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha tena kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo. Mpendwa, napenda nikwambie kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati hatari sana, kwa sababu mwovu shetani ameinuka, amesimama kupinga ufalme wa Mungu, na anachotaka kufanya ni kuangusha maisha ya wengi, kufanya wengi wapotee na wamuasi Mungu. Sasa mpendwa, wewe ambaye umejaliwa neema katika siku ya leo kuwa hai, na kusihi katika jina la Yesu Kristo kwamba usichukulie kiurahisi mpendwa, pumzi ulionayo katika siku ya leo, maana unajua wazi kwamba ni kwa neema yake mimi na wewe tumepewa siku ya leo. Na labda ni nafasi wewe umepewa ili kwamba siku ya leo upate kutengeneza maisha yako na Yesu, maana unajua wazi ni wengi ndugu na jamaa ambao wameshakwisha kutangulia, wameshaondoka, hawapo tena. Na kwa hiyo mimi na wewe sio kwamba tu bora zaidi ya wale, sio kwamba mimi na wewe tu watu wa muhimu sana kuliko wale ambao wametangulia, mpendwa. Hapana, anayejua ni Mungu, na ndio maana nakwambia hivi, usichukulie kiurahisi sana au kwa mizaha pumzi hii ulionayo siku ya leo. Na kama Mungu amependa wewe upokee ujumbe huu katika siku ya leo, ana lengo, ana lengo juu ya maisha yako. Kuna kitu anataka fanya katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, ni vema tusikomaze mioyo yetu, bali ufungue moyo wako, fungueni mioyo yenu ili kwamba Bwana Yesu Kristo apate nafasi, ili kwamba Yesu aweze kukaa ndani yenu, Roho wa Mungu atumike ndani yenu, na sio sisi kufuata ya dunia, akuiga ya dunia. Na ndio walokole wengi ambao wanavuruga vuruga Ukristo. Ukristo mpendwa, maana kuwa Mkristo ni kumfuata Yesu, kukaa ndani ya Yesu na kumruhusu Yesu na kumpa nafasi ili kwamba yeye akae ndani yako wewe, wewe binafsi, sio kanisani. Aishi ndani yako wewe, utembee naye unapotamka mambo, unapoongea, unapofanya jambo lolote, awepo Yesu na ahusike ndani ya maisha yako. Wahubiri wengi watakwambia kwamba kuna baadhi ya mambo unatakiwa Ukristo urokole uweke pembeni. Waambie wewe ni shetani. Akisema hivyo, mwambie wewe ni shetani, hata awe mchungaji, hata awe nani, yote tunafanya tukiamini kwamba yuko pamoja nasi siku zote na wakati wote, kila sekunde, kila dakika, kwa kila pumzi unayoivuta mpendwa. Sasa ndugu yangu, ninakusihi wewe, kama wewe hujawa maana familia hapa, kwamba ufanye hivyo ili kwamba uweze kupokea chakula sahihi cha kiroho. Najua cha kimwili unakula chips, mayai, chapati, mandazi, mikate, nyama, wali, soda unakunywa na haya yote, lakini unahitaji chakula hiki cha kiroho na unywe kutoka kwenye chemi chemi ya uzima, mpendwa, maana haya ya kimwili hayakufikishi mwisho wa safari. Haya ya kimwili hayawezi kukufikisha mwisho wa safari. Lazima upate kwanza chakula cha kiroho na kinapatikana kwa Yesu Kristo. Na ndiyo maana siku ya leo mpendwa, nimekuja na ujumbe unaosema Mungu ulikuwa wapi? Tunataka tumuulize swali hili Mungu, maana wengi wenu ndio mnapenda kuuliza swali hili. Wawe ni walokole hawa, wapagani, wanani? Pendwa, hili swali ni swali watu wengi wanaliulizaga. Mungu, hivi wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wanamuuliza Mungu, wewe ulikuwa wapi? Pendwa, mimi sijasema kwamba usiulize swali hili, lakini usiulize kama mpagani. Usiulize kama mpagani ambaye haamini, ukaja kuishia sehemu ambayo utapoteza hata imani yako. Unajua swali hili kwa asilimia kubwa wanauliza watu wanapokuwa katika mabaya, wanasema Mungu ulikuwa wapi? Mungu uko wapi? Mbona sikuoni? Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na jinsi tunavyouliza swali hili. Linatupeleka wapi? Linatufanya tumkaribie Mungu au ni yeye linatufanya tuanze kuona kwamba huyu Yesu huyu hawezi? Na ndio maana nimekuambia mimi sijasema kwamba usiulize swali hili, lakini uwe makini sana, ujihadhari sana, usipotee. Maana ukishauliza swali kama hili, mimi naona kwamba ni njia hata ambayo mwovu shetani anaweza kuingilia pale kwenye maisha yako. Wewe umeishi maisha ya taabu, maisha ya kuhangaika hangaika, yaani wewe unaona shida, mateso, maumivu, yaani haya mambo hayaishi katika maisha yako. Alafu na unamuuliza Mungu, hivi Mungu, hivi Mungu unaniona kweli? Ulikuwa wapi? Uko wapi Mungu mpaka unaruhusu haya yanifikie? Najua wakina Shadraka au wakina Danieli walipopewa vitisho vya kifo, usifikiri kwamba walikuwa hawana uwezo wa kuwaza. Wakamwambia, hivi Mungu uko wapi? Mbona unaacha haya? Mbona tunaaibika? Maana kumbuka, Danieli ndiye yule aliyekuwa amemtafsiria ile ndoto mfalme Nebukadreza. Cha kusikitisha, ndo huyu huyu amegeuka sasa, akaanza kuwa maadui, akaanza kuwa adui yao mkubwa na mtesi wa ajabu. Unaona, yani mfalme ndiye aliyewainua, lakini sasa amebadilika, akawa ndo adui yao na mtesi wao, yule anayewafanya waaibike, anataka waaibishe. Alimfanya Danieli awe mtawala wa eneo fulani. Sasa ameleta miungu wake, akasahau Mungu wa nani? Wa Danieli, ambaye anatafsiri ndoto.
Wale waganga wa kienyeji wale magicians, astrologers hawakuweza kumwambia tafsiri ya ndoto. Angalia sasa, anakataa, na ndio asili ya ubinadamu. Maana tumetenda mema, mefanya nini? Huyu huyu uliyemsaidia, uliyemwombea, ndo amekuja kuwa mtesi wako. Sasa wakati ule wakina Danieli hawakuuliza hivi, Mungu uko wapi? Mungu ulikuwa wapi? Hivi Mungu unaona? Hawajauliza mambo hayo. Mimi napenda sana ile kauli walioitumia, wakasema huyu Mungu atende asitende, aniokoe asiniokoe, atuokoe asituokoe, atuepushe asituepushe, haibadilishi yeye kuwa Mungu, bado anabakia kuwa Mungu, kwa kuwa yeye ni Mungu ambaye hawezi kubadilishwa na mwanadamu yeyote. Maana uwe rais wa Urusi, wa Marekani, waziri mkuu wa Kanada, wa Uingereza, rais wa Ufaransa, wa Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji, Afrika ya Kusini, Misri, waziri mkuu wa Israeli, sijui wa Saudi Arabia, sijui wa nani, wafalme wa, hakuna yeyote anayeweza kubadilisha status ya Mungu, maana yeye ni Mungu ambaye ni omniscient, ni omnipresent, ni omnipotent. Huyu ndiyo Mungu tunayemwabudu, Mungu ambaye tunamjua na tunamfahamu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, oh, jina lenye mamlaka. Pendwa, hakuna yeyote awezaye kubadilisha. Sasa uende tena kwa Ayubu, amepitia majaribu, na mimi wakati mwingine ninapoona haya nasikia furaha, mara ndio nasema kama huyu, yani alichosema tu hakufanya lolote hivi manini tunaambiwa hivi, alibaki na imani ndani ya Yesu Kristo, japo mateso yalikuwa ni yani hawezi hata kustahimili kwa uwezo wa mwanadamu. Lakini sasa wao waliweka imani zao ndani ya nani? Mungu aliye hai. Lakini sasa watu wengi leo wamechagua, wameamua kufuata njia zao wenyewe, yaani wanafuata njia zao wenyewe, haki zao wenyewe, their rights and freedoms. Hana wanafuata, wawe mashoga, warawiti, wawe manani, washirikina, wawe wazinzi, waasherati, wanakuwa wevi, wafisadi, mafisadi, walevi, watukanaji, wachafu, wenye tamaa, waabudu sanamu. Wanakwambia haki yetu ndo freedom yetu, uhuru wetu. Wanafuata haya sasa yote ya kidunia, na pale sasa pigo linatokea, jambo baya linatokea, wanaanza kumwambia hivi, Mungu wewe, huyu ni Mungu gani? Alafu ndo wanakuja sasa, wanakutana na wale wapotoshaji ambao wanakuja na filosofia zao, philosophical thinking. Anakuja na kuambia kama Mungu ni Mungu, basi sio Mungu, sio mwema, na kama Mungu ni mwema, basi sio Mungu, au kama Mungu ni mwema basi, au kama Mungu ni muweza wa yote, Anasema Mungu kama ni mweza wa yote, sio Mungu, na kama Mungu ni Mungu, basi sio mweza wa yote, maana ataruhusuje mabaya, unaona, yatokee? Unaona, ni watu ambao wana njia zao za kufikiria, wanakuja na misemo yao, philosophical thinking, wanajiita wana falsafa, wapotoshaji wakubwa wanaowafanya ninyi mwenende katika njia ambazo sio sahihi, mfuate njia zao wenyewe wenyewe. Sasa munafuata njia zao hasa, sasa mabaya yanawapata au kunatokea jambo baya sana na kunatokea maafa makubwa sana. Watu wanaanza kusema, oh, huyu Mungu alikuwa wapi? Oh, mbona Mungu amefanya hivi? Oh, mbona Mungu, oh, mbona Mungu. Wanaanza kumlaumu Mungu, wanaanza wengine ndio wanaacha hata kuamini, wanasema, ah, huyu Mungu naye wa Kristo Bwana ni hatari, sahau, sahau huyu Mungu. Anasema huyu Mungu wa Wakristo wa ajabu, nimeamini miaka hii yote, mbona hajatenda? Wewe umehubiriwa tangia uzaliwe kwamba kutoa ndio kubarikiwa, na kukuaminisha huko kubarikiwa wewe ni kupata magari, majumba mazuri, mapesa mengi mengi tu, kwamba hautaweza kulala njaa, hautakuwa na kiu ya soda. Yaani wewe utapata kila kitu, alafu wewe unatazama, unachunguza, unaangalia, unasema it has been so many many years, nimetoa mpaka kile nilichokuwa nacho sasa cha thamani nikamtolea Bwana. Lakini wewe ukasahau kwamba hakuna cha thamani wewe uwezacho kumtolea Bwana kama sio kumkabidhi maisha yako akutumie wewe kadiri yeye apendavyo. Sio tu pesa pesa, maana watu wengi wanatoa kweli miji pesa mingi, wanatoa maburungutu ya pesa, na wewe sasa ndio makanisa anaona, he, ameokoka. Look what is happening. Mtoaji mkubwa, pretty good, ameokoka. Wokovu sio matoleo yako mpendwa. Mimi kujua kwamba umeokoka sio kutoa kwako mpendwa, maana watu wengi hata na shetani anatoa vizuri sana ndani ya kanisa lenu, na hamjaweza hata kugundua kwamba huyu ni shetani. Kwa nini? Ameficha makucha yake. Lakini sasa huyu huyu mtoaji mkubwa ndo anaendelea kuchafua na kuvuruga kanisa, anaendesha uzinzi, tubinti tote twamure, ameshafyeka kakomba na kukomba, ameshafagia wamama wengi, ameshapitia ndani ya kanisa. Au ni mwanamke anakaa ni rembo, yani mwanamke mrembo aliyejiremba, amejipaka vyote vyote vyote, toboa mapua kama ng'ombe anayelima, masikio kama punda ametoboa. Wanaume wote ndani ya kanisa nimepitia, na yuko kwenye madhabahu pale anasema, Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mkuu. Mkemee useme kwa jina la Yesu Kristo, toka hapo madhabahuni. Tatizo, madhabahu nyingi siku za leo ni chafu kweli. Ninaposema ni chafu, zinanuka. Wengine wanadhani kwamba madhabahu kuwa takatifu aende bila kuvaa viatu. Watu bwana ni hatari.
Ndipo anakuonyesha kwamba anamheshimu Mungu, havai hata viatu kwenye madhabahu. Wapendwa, tuwe macho, siku hizi ni za hatari sana. Maswali mengine ambayo nauliza au mnauliza ninyi au wanauliza wanadamu, ndicho chanzo cha upotevu wao wenyewe, au wanajipotosha, wanajidanganya wao wenyewe bila hata kujua. Wewe unamuuliza Mungu alikuwa wapi? Mungu wewe una mamlaka gani? Kwa nini sasa uliamini? Kama haujui Mungu hawezi. Na shetani ndo anakuja pale anakuonyesha, angalia fulani na fulani, angalia fulani na fulani, nenda ukawaulize wamefanikiwaje kwenye maisha. Na shetani alivyo mpumbavu, anaona imani yako imesharegea, anatuma wale watu, hey, kuna jamaa hapa, kuna mboga huku, ndio wanakuja wanaanza kupa michongo na utaratibu wa kufanikiwa kwenye maisha. Watu wanakuona ndani ya wiki mbili umeshanunua pikipiki, ni baba mzima, yani miaka 50 alikuwa hata hajanunua hata baskeli iliyotumika, lakini sasa ndani ya wiki anakwambia Mungu ametenda. Maana ndio watu wengi siku za leo wanaanza kuambia, sasa nyewe mnahubiri kwamba pesa zote ni Freemason, Illuminati, whatever it is. Kama hauna roho wa Mungu hauwezi kujua haya. Pesa za kimungu zinajulikana na zinaonekana, mpendwa, na utajua huyu ni Mungu ametenda. Sasa watu wengi hawana uwezo wa kusema huyu ni shetani. Sasa wewe unakuwa unauliza maswali, Mungu ulikuwa wapi? Mbona uliacha? Oh, nikapitia haya. Labda wewe umepitia kwenye mateso mengi kwenye maisha yako. Wewe umesimama na Yesu, lakini sasa unaona hali inazidi kuwa mbaya. Pendwa, acha kuuliza kwamba Yesu uko wapi. Mimi ninachokusihi siku ya leo, wewe simama na Yesu. Wewe bakia ndani ya Yesu Kristo. Wewe endelea kumtukuza Yesu Kristo. Wewe endelea kumshukuru Yesu Kristo. Umwambie hata ukitenda usipotenda, Bwana bado nitakuamini. Bado. Haleluya. Oh, alabos. Mwambie Yesu Kristo, nitasimama na wewe. Hakuna chochote kitakacho nifanya nikuache Yesu. Huyu ndiye Mkristo wa kweli. Hata akiuliza yeye swali, anauliza kwa kumkumbusha Mungu, anamwambia Baba, usinisahau. Lakini tatizo, watu wengi ni wa kidunia, na naongelea hapa hata walokole wa leo wanaishi kidunia na kileo na kisasa, na mabaya au maafa yanapotokea ndio wanaanza kusema huyu Mungu naye au sijui nini. Wanaona mambo hayaendi vile wao wanataka, ndio wanaanza kuuliza hivi, Mungu uko wapi? Uko wapi? Sasa mpendwa, nataka nikwambie kwa maisha wanadamu wengi wanayoyaishi siku za leo, yani wamemkataa Mungu, hawataki mambo ya Yesu. Na ndio maana unaona watu wengi akishaona umeanza kusema Yesu, hey, kwenye channel yako, iwe ni ya YouTube, iwe ni ya Facebook account yako, iwe ni ya Instagram, iwe ni ya TikTok, iwe ni ya Twitter, iwe ni ya account yoyote, ukisema Yesu kila mtu anakimbia. Wanasema sina muda na Yesu. Na Mungu anasema hivi, kama hauna muda na mimi nitakuacha na wewe. Kwa hiyo sasa mnapoona maafa, mambo hayaendi, unateseka. Naongelea hawa ambao mmechagua na mmeamua kuishi Jinsi mnavyopenda maisha ya kwenu kisasa, kileo na kidijitali na kiteknolojia. Utakapoona maafa yanamekutokea mpendwa, wewe usianze kuuliza Mungu uko wapi, maana umemwacha Mungu. Kamwambia sikutaki Mungu, naye akasema sawa na kuacha na wewe, fanya upendavyo, lakini usisahau siku ya hukumu ipo na inakuja. Kwa hiyo anawaacha na ninyi, maana umechagua kufanya hivyo. Na napenda hapa mpendwa, kwanza tusome neno, maana watu wengi siku za leo kinachotokea mnakula matunda ya njia zenu na matendo yenu. Sio kwamba oh, Mungu ndo ametenda, yeye anaweza kuruhusu, na hiyo inaweza kutokea ili kwamba wewe ikuonyeshe kwamba pasipo na Mungu ni maafa tu, hakuna uzima pasipo na Yesu Kristo. Sasa yeye anakuonyesha katika hali hili ili kwamba wewe upate kujua hapa kweli nahitaji Mungu hata sipotenda. Maana watu wengi wanashindwa kuendelea na safari hii kwa sababu wanataka Mungu atende, na asipotenda wanamwambia hivi, MUNGU ulikuwa wapi? Au hivi Mungu uko wapi wewe? Yaani mpaka mimi watu wananitusi hivi, watu wananidharau hivi, naaibishwa hivi, angalia na mimi naviacha. Unaacha, yaani ni kama hivi unamdhihaki Mungu, eh? Unamdharau Mungu, unamwonyesha kwamba Mungu hawezi. Hivi aliyekwambia Mungu hawezi ni nani? Labda ni Mungu wako wewe, lakini Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemjua kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu aliye mweza wa yote, Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Ni yeye aliyekuwepo, ambaye yupo sasa na ambaye atakuwepo milele yote. Kwa hiyo wewe kumkataa, kumdhihaki, kumdharau haibadilishi chochote, badala yake inakuletea maafa katika maisha yako mpendwa. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako peke yako. Acha kumlaumu Mungu kwamba haoni, kwamba hajui unayoyapitia. Anafahamu wazi. Wewe kama umeokoka na unapitia hali hizi ngumu kweli na mbaya, unaomba, unafunga, wewe unapendwa, endelea. Yaani hapo wewe nakwambia vizuri sana, umesimama vizuri sana na Mungu anakuona. Muda si mrefu, ndani ya dakika na sekunde atabadilisha historia ya maisha yako mpendwa. Tatizo ambalo lipo sasa siku za leo, na hili ndio nataka tuongelee zaidi. Watu wengi wamemuasi Mungu, wamemkataa Yesu Kristo, wanaona kwamba ni just kupoteza muda tu. Yaani ukiongelea ya Yesu, wewe unaonekana kwamba umeshindwa kwenda kusoma ukapata PhD, ukapata masters kwenye economics au kwenye commerce au kwenye mambo ya sheria au kwenye economics au kwenye mambo mengine ya physics au kwenye biolojia, mambo haya mengine, au kwenye environmental change. Waanze kutuambia mambo ya ajabu ajabu. Wanaona kwamba wewe umeshindwa kufanya hivyo, na ndio maana eti unasema mambo yanayohusu Mungu au unahubiri Injili. Wanadhani kwamba labda wewe unatafuta kipato. Pendwa, wewe unilipe na usinilipe, na sijakwambia kwamba toa sadaka nilipe. Hapana, atakaye nilipa yeye ni yule aliyeniambia wewe Fanya kazi, maana sijachaguliwa na mwanadamu, sijaambiwa na mtu yeyote kwamba wewe unaonaje mtumikie Yesu, unaonaje tukupeleke hapa usome na ujue vizuri neno la mapana. Yeye wakati ulipofika alisema tumika. Kwa hiyo I have to follow him, lazima nifuate maelekezo yake na sio wanadamu. Na ninapohubiri mpendwa, siku ya leo nakwambia neno kamili, ukweli usiopingika mpendwa. Lakini sasa kwa kuwa wengi wenu mioyo yenu ilishakomaa, imeshakuwa amjiwe, unaposikiliza injili kama hii, wewe unachofanya tu unapinga, unakataa, unasema hapana, jamaa amekosea, jamaa amefanya. Pendwa, wewe una kweli una roho wa Mungu, maana utakubaliana na mimi kama una roho wa Mungu. Watu wengi, kwa sababu Mungu hatendi papo hapo wanapokuwa na uhitaji, labda wako kwenye umasikini mwingi, wanaomba, wanaomba, na watu wengi ndivyo walivyo. Yani anaenda eti Mungu amtendee, akishatenda tu anatoka mazima, na Mungu anaangalia anasema huyu ni mjinga na ni mpumbavu kweli. Yani imagine, yani mwanadamu eti anataka mdanganye Mungu aliyekuumba. Ni kama vile mtu aliyetengeneza gari, yani yeye anajua kila kitu alichokuiweka mule. Kwa hiyo ile gari akiwasha lisi wake, yeye anajua automatically aende wapi. Sasa linaanza kufeki eti kwamba asijue, lisijue. Alitengeneza hii gari yeye mwenyewe. Sasa wewe Mungu amekuumba kwa mfano wake, akakupa vyote ulivyo navyo, yeye ndo amefanya. Sasa wewe unatumia tu akili twako, eti umesoma, na cha kusikitisha umesomeshwa na ukafundishwa na mtu ambaye ni wa kidunia, alafu eti unakuja umdanganye Mungu, umchezee. Alafu sasa mpendwa, watu wanapokutwa haya mambo yanapowapata maafa, mambo mabaya yanapotokea, au matukio labda ni mafuriko yametokea, au mmomonyoko wa ardhi unaoua wengi, au mvua zinazosababisha maafa makubwa, nyumba kuezuliwa, watu wanaanza kulalamika, wanamwambia Mungu, ulikuwa wapi? Mbona umeruhusu haya tokee? Mbona Mungu, mbona Mungu? Ndio shetani anaanza kuambia wewe, huyo Mungu wenu huyo Mungu wenu hayupo, angalia wa kwangu huku wanametameta, wanang'aa. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa shetani ni mambo ya muda mfupi, na ndio maana unaona ni mambo ya hapa tu duniani, hapa duniani, hapa duniani ya kitambo. Maana mimi na wewe mpendwa, hatutakaa hapa milele yote, tutaishi hapa tu kwa muda mfupi, muda mfupi sana mpendwa. Tatizo wengi wenu mnayataka haya ambayo ni ya muda kitambo, halafu yanapita, na akipita mna yanaenda na wewe unatoweka. Watu wamemwasi Mungu, wanatenda matendo yao, wanafuata njia zao, wanafuata kanuni na taratibu zao, wamekataa kufuata amri za Yesu, wameacha kumwamini Yesu, wanawaamini na kuwafuata wanadamu wengine. Sasa mabaya yanawapata, wanaanza kumwambia Mungu, mbona Baba, mbona Mungu hujatenda, mbona wewe, mbona mimi? Sasa mpendwa, neno la Mungu hapa inatuambia hivi, tukisoma katika Mithali Sura ya kwanza hapa kuanzia mstari wa 22 hapa. Maandiko matakatifu yanasema hivi: enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Enyi wajinga, pendwa, ni neno la Mungu, sio mimi. Anakwambia ewe mjinga wewe, ni mpaka lini wewe utaendelea kuupenda huo ujinga wako? Yaani kufuata njia za wanadamu, kufuata maelekezo ya wanadamu, kufuata falsafa za wanadamu waliokuambia wanadamu, unashindwa kumwamini Yesu Kristo na kumfuata Yesu. Na ndio maana siku zote nawaambia, mimi siko hapa kufuata wafuasi, kutafuta wafuasi wangu ili kwamba watu wanifuate mimi. Pendwa, na kuonyesha njia ya kweli, na mimi niko nafuata Yesu, na ndio maana simhubiri mtu mwingine, sitangazi dini. Uwe Mromani, uwe Mpentekoste, uwe Mwanglikana, uwe Muislamu, uwe Mpresbyterian, uwe Msabato, uwe Mwadventist, uwe mwa Jehovah's Witness, mashahidi wa Yehova, sijui makanisa gani na madini gani na madhehebu gani, wote injili hii inakuhusu mpendwa. Maana wengi wenu mmeshaacha kumfuata Yesu Kristo, mnafuata kama sio dini, unamfuata mchungaji wako, kama sio mchungaji wako, nabii wenu, kama sio nabii wenu, mtume wenu, kama sio mtume wako, unamfuata askofu wenu, au unafuata mtu kulingana na cheo au nyadhifa alionayo au cheo alichonacho katika jamii au ndani ya taifa lenu. Watu wengi ndivyo walivyo. Wengine wanaenda kwenye makanisa, oh, mawaziri wanasali hapa. Aliyekuambia mawaziri sio wanadamu ni nani? Yaani sote tunalingana mpendwa, na kuhakikishia sote tunalingana, tuko iko iko. Usianze kuniambia kwa kuwa wewe ni kiongozi kwamba wewe ni bora. Mtu wa namna hii ni shetani, ni shetani. Maana wakishaanza kujifanya bora kuliko wewe, ndio wataanza kunyanyasa, unyanyasaji, watakubaka, watakulazimisha ufanye wewe usiyotaka kuyafanya. Wakwambie wao wana roho sana, wana upako sana kuliko wewe. Kwa hiyo sikiliza tu wanayosema wao. Hata akisema pumba, akisema uongo, akihubiri uongo, msiseme chochote. Anakwambia mimi ndio mwenye upako zaidi kuliko ninyi wote. Na hiki ndio kinapotosha wengi. Sasa nakuuliza, ewe mjinga wewe, wewe mjinga, wewe mjinga, mpaka lini utaendelea kufuata na kupenda ujinga wenu? Majet, eti mtu ni mtumishi, wanaamini kwamba ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Maana hivi ndivyo vigezo yaani wewe kukidhi kigezo au vigezo vya kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu. Wanadhani wanadamu wa leo au kizazi cha leo wanaamini, yaani wewe kukidhi vigezo vyao vya mtumishi wa kweli wa Mungu mpaka uuze maji ya upako, chumvi ya upako, machupi ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, yaani mambo halafu utende miujiza ya kunafanya hivi wanaanguka, mara ufanya hivi waanguke, ukiwafanya hivi wanaanguka, ukirudisha hivi wanafuata, ukifanya hivi wanafuata. Wataamini kwamba ni upako. Hapo ndio watajua kizazi cha leo ndio wataamini wewe ni mtumishi mkubwa sana. Naambia ninyi mnamfuata shetani asilimia zote zote. Kumbuka, hakuna yeyote aliye na mamlaka, hakuna. Hata na mimi sio kitu, sina mamlaka yoyote. Pendwa, mimi sina upako wa kwangu, mchungaji wako hana upako, hawana mafuta hao watu. Mwenye mafuta ni yeye, na alisema mtapokea kutoka kwake. Lakini siku za leo watu Anaweka mafuta pale, anasema njoo mnawe mafuta mpate upako. Ukifanya hivi watu wataanguka. Huu kweli sio ushirikina, huu sio uchawi. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa ninyi mnafuata ujinga wenu, ndio mtaona haya yanawatokea maafa. Anasema hivi, tuendelee. Na wenye dharau kupenda dharau yao. Ulishaona watu matajiri au mtu eti amesoma, akiangalia wengine anaona kwamba sio viwango vyake, amevaa vizuri, amefanyaje ma eh? Vaa kweli, dharau walizonazo, au eti kabinti anajua eti mimi ni mzuri, ni mweupe au sijui nini, yanapendwa na watu, ona mimi sio viwango vyako. Mashetani tupepo tudogo tudogo tu. Watu, mtumishi mwingine anajiona yeye ni mwenye upako, amelindwa na mabodyguard, anasema tutumie hekima tuende. Wewe mjinga wewe, injili potofu na wewe, injili potofu ndo hizo. Walinzi wa nini? Mungu anafanyaje? Angalia Yesu pale wanakuja kumkamata wakati anaenda kusulubiwa. Petro alikuwa tayari na kuna watu wengine wamekaa hapo kama mapetro, wako tayari kukata masikio ya watu kwa kumlinda tu nabii wao, mtume wao. Sasa Yesu yeye anasema acha, weka silaha hiyo chini. Sisi vita yetu sio ya kukata masikio ya watu, vita yetu sio ya kukata mikono ya watu, ni kuwaletea habari njema, kubomoa nguvu na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sio hapa huyu ambaye anamuona rafiki yako. Na ndio maana sisi Mungu ametupa neema ya kuwahubiria injili ya kweli. Mpendwa, uone watu anakuwa na dharau akikutazama, mimi nimetoka Ulaya, mimi nimeenda mabara yote. Sasa tufanyeje? Shida ni nini? Kuwa Amerika au kuwa Ulaya, kuwa Australia, Urusi, wapi, haina tofauti yoyote na kuwa Afrika, Tanzania, Kenya, Uganda, mpendwa, anywhere. Hapana, kikuu na kitu na jambo bora ni kuwa na Yesu Kristo popote pale ulipo. Ukiwa Marekani huna Yesu, una ushoga na ulawiti na usenge, pendwa, hakuna ubora wote. Kwa hiyo utaona dunia yote ni kitu hiki kimoja, wanadamu tu ndo wamegawanya, wakaita Afrika, Asia, Amerika, Ulaya, Australia na mengineyo. Hawa ni wanadamu, lakini ukisoma neno Mungu anakuambia aliziumba mbingu na nchi, akusema Afrika, akusema wapi. Sasa nakuuliza wewe mwenye dharau, dharau yako hiyo utaiacha lini? Tuendelee kusoma hapa. Akasema na wapumbavu kuchukia maarifa. Yaani mpaka lini wewe utaendelea na dharau hizo? Ameanza na wajinga, akaja watu wenye dharau, wenye dharau, kupenda dharau. Mpaka lini utaendelea kupenda dharau yako? Akawaja na wapumbavu. Na ukumbuke hawa ni watu ambao hata wamo makanisani, wajinga, wenye dharau na wapumbavu. Na watu wengi ni wapumbavu, wanamuuliza Mungu, ulikuwa wapi? Mbona hujatenda wewe? Mungu gani huyo? Najua ushawaona hawa, ndio hawa hawa wajinga wenye dharau na pumbavu. Anakuona wewe hauna chochote, anakuza hivi, wewe unamwamini Mungu gani wewe? Ona ulivyo, anakudharau. Na sio kwamba amedharau wewe pale, amemdharau Mungu aliyekuumba na Mungu unayemtumikia. Labda na wewe unanitazama leo, unaanza kuniambia Mahubiri gani hayo? Kwa sababu umeshazoea yale ya maji, yale ya mafuta, yale ya vitambaa, ile injili ya chumvi, ile injili ya miujiza, na utabiri. Ndio mnajua kwamba oh, huyu ndio mtumishi wa kweli. Hapana mpendwa, tengenezeni mapito yenu na inyosheni njia ya Bwana. Mpendwa, alisema Yohana Mbatizaji, na ile mpendwa inaendelea mpaka leo. Nami nakwambia vivyo hivyo kwamba tengeneza njia ya Bwana, tengeneza, anarudi Yesu Kristo. Mapito nyosha, nyosha mpendwa. Tafanyaje? Ishi maisha matakatifu na uishi katika nuru, na nuru hiyo ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo sio nabii, sio mtume, sio mimi nitakaye kuja kuchukua kanisa, sio askofu wenu atakaye kuja kuhukumu ulimwengu. Ni yeye yule aliyekununua wewe na mimi kwa gharama kubwa sana. Yesu Kristo, damu yake ilimwagika pale msalabani ili kwamba mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi zetu, na sio katika udini au kwa kutoa pesa zako au kwa kwenda kanisani mara 5 kwa siku, gonga vichwa chini, gonga vichwa juu, inama, fanyaje? Sio, hizo ni kazi za kwako. Kwanza mwamini yeye Yesu Kristo na mpokee na mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa. Sasa anaendelea kusema hapa, wapumbavu mtaendelea mpaka lini kuchukia maarifa? Na maarifa haya mpendwa, sio yale ambayo unaenda kupokea katika elimu za kidunia. Hii ni maarifa iliyo bora, maarifa ambayo maarifa yanayopita maarifa mengine yote. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa tusimame hapa kwanza. Anakuambia kwamba ugeuke kwa ajili ya maonyo. Kwa hiyo anakuonya, anasema sasa wewe tengeneza, chunguza njia zako, kwa hiyo geuka. Akasema kwamba atakachofanya yeye, akasema hivi, atawamwagia roho wake Mungu yeye na kuwajulisheni maneno yake. Hajasema kwamba nitamtumia mchungaji fulani, nitamtumia mhubiri fulani au mimi au nitamtumia nabii fulani au mtume fulani, askofu fulani. Amesema atamwagia roho wake. Kwa hiyo ukishapata roho wa Mungu ndio utajua kwamba kumbe kujua maneno ya Mungu, kujua mambo ya Mungu sio mpaka ufundishwe na mtu. Na ndio maana sisi tunapohubiri mpendwa, tunataka wewe uishi maisha haya. Mpokee roho wa Mungu. Kama hauna roho wa Mungu, hata uende kanisani miaka 1000, mbingu inaweza isiwe ya kwako, maana mambo ya Mungu hautayafahamu, hauwezi kuyajua. Siri hizi hauwezi kuzitambua mpendwa. Unahitaji mwalimu wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu, na sio roho mtakafujo na vitu na mali na pesa na kununua mafuta. Huu ni uchawi na ushirikina. Anasema kwamba kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala mkutaka maonyo yangu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema Amekuita wewe, mmekataa. Ametoa ushauri, mmekataa. Labda ni maneno haya ambayo yanakufikia siku ya leo. Mungu anaongea na wewe, Mungu anakuita, Mungu anakushauri, Mungu anakuonyesha, Mungu anakuonya, lakini haya yote mmekataa, mmepinga, mmebakia na yale ambayo mmelishwa na mababu zenu na mababa zenu wa kiroho na mama zenu wa kiroho, mnasema ndio injili za kweli. Lakini amesema kwamba amekuita, anakuita leo, umekataa. Ameshauri, hapana, hamjasikia. Na ndio wanadamu wa leo wanaanza kuuliza sasa, Mungu uko wapi? Anasema yeye ameita, umekataa. Ameshauri, ameonya, ameelekeza, amekusii, amefanyaje, amejaribu njia zote, lakini mwisho wa siku anasema mmekataa, mmegairi, mmefanyaje? Akasema hapana, Mungu you are too much. Anasema hapa. Kwa hiyo Mungu amejaribu njia zote, anatumia hata wadogo kama sisi, halafu mnatazama, mnasikiliza, unasema huyu labda anataka anajitafutia umaarufu. Mpendwa, hapana, sisi tuko hapa kwa muda mfupi sana. Hata ukiwa maarufu, kesho kesho kutwa haupo, fanya ni nini? Na ukifa jina lako linapotea. Wewe enda kwenye historia, hata wakina Newton, wakina nani, wakina wale wote mpendwa, hawasikiki tena. Walifanya makubwa hata zaidi na wewe hujawahi fanya. Kwa hiyo wewe maarufu, na ndio unawapotosha watu wengi. Kama wewe ni mhubiri, umekuja mtandaoni ujulikane dunia nzima, oh, waanze kujichumia pesa, waanze kuwaibia watu kwa injili za kuwatia hofu, vitisho na nini. Pendwa, Mungu anasema anakuita, anakuonya, anakushauri kwamba ubadilishe njia yako. Sasa amesema kwa kuwa wengi wenu mmekataa, anasema hivi Mungu sasa. Na watu wengi wanadamu wa leo wamekataa kweli. Nawaambia hivi, nawatangazia wapendwa kwamba adhabu, ghadhabu ya Mungu iko juu yenu na hakuna weza kuibadilisha. Awe papa wenu Francis, labda wewe ni Mkatoliki, maana kuna madini mengine hata wanahubiri wanakuambia Ukatoliki ni mkubwa sana duniani, makanisa mengine yote sisi tunahitaji kuwa na urafiki na Wakatoliki. Unasemaje? Yaani wanaleta ushetani, ushoga, wao unasema wewe ni na wewe ni chimbuko lako ni huko. Mimi chimbuko langu sio Ukatoliki mpendwa, sijawahi na sitawahi na kamwe haitatokea mimi ni wewe wa namna hiyo. Mimi ni wa Yesu point. Roseti korabasha resikatabasha. Pendwa, wewe unasema wewe mzazi wako ni Romani, kanisa la Romani. Mjinga wewe, hata wewe msomi kiasi gani, akili zako ni mbaya, ni chafu, zimechafuka kweli. Wewe ni kati ya hawa wajinga na wapumbavu, wewe ni mmoja wao. Eti wa Romani. Uwingi huo sio kitu mbele za Mungu. Mungu anaangalia nafsini, nafsi yako umesimama wapi? Wewe unatenda kadiri ya mapenzi yake, au wewe kama unavyosema wewe ni Mkatoliki? Wewe ni Mkatoliki au ni nani? Hasa anatuambia wazi kwamba mmekataa. Ameonya, hakuna mtu ambaye ameangalia wala kusikiliza. Tunahubiri mahubiri haya, hakuna yeyote anayetazama, hakuna yeyote anayesikiliza. Hata ukisikiliza unaona kwamba ni kawaida. Sasa nasema Bwana hapa akasema kwamba hata akasema, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Anasema hivi sasa, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Anasema hivyo, na watu wengi ndivyo ilivyo. Matatizo yamefika, msiba umefika, wanaanza kulia, Mungu, mbona mume wangu amefariki? Mbona mke wangu hivi? Mbona watoto wangu hivi? Mbona vipi? Mbona vile? Mbona hivyo? Mbona vile? Mbona nini? Mungu anasema kwa sababu amekuita, amewaiteni na ninyi mkakataa, akawaonya asisikilize mtu wala asiangalie, mkabatilisha shauri la Mungu. Amesema na yeye sasa haya yakiwafikia maafa, msiba, mambo mabaya, mna hofu, yani unaona kwamba hakuna usalama tena, hakuna kimbilio. Maana watu wengi wanapoona hali kama hizi, yani ni jambo la kutisha, ndio wanaanza kukimbia kwa Mungu. Kwa mfano vile korona ilivyokuja, hata wapagani najua wazi walianza kumwomba Mungu, hey Mungu nisife, hey Mungu nisaidie. Lakini sasa amesema leo yuko naita, hamsikilize. Cha ajabu, haya yanapowafikia, yanapokuja, mnafanyaje? Ndio mnaanza kukimbia sasa. Hey Mungu, hey, anasema na yeye atakaa pale acheke, atawaangalia. Anaendelea kusema hivi, anasema hivi, dhiki na taabu, anasema hivi, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia. Anasema hapa mpendwa, anasema hofu yenu, yaani unaona hiki kitu hakuna hata serikali yenu, hata iwe serikali ya Marekani haiwezi kusaidia lolote, ni majanga tupu au ni janga tupu. Hofu imetanda dunia nzima kama vile korona. Ndege hakuna kuruka tena, watu wanaogopa, oh, mimi nakufa, oh, mimi niko Marekani, oh, bora ningekuwa Afrika. Wengine wanaogopa, oh, bora mimi ningekuwa Marekani, oh, ningekuwa kule, wanadawa, oh, ningefanyaje? Anasema wakati kama huu hofu imetanda, watu hakuna wa kukusaidia. Hata rais wenu anajificha chini kuzia kwenye mahandaki, ana hofu. Anasema he, kila mtu ajiokoe, ajipiganie. Hofu imetanda. Maana unajua hata viongozi wengine wa serikali walipata korona, baadhi wakafa, baadhi wakaishi. Sasa nasema hapa, hofu ile itakapo wafikia kama tufani, akasema na msiba wenu ufikapo kisulisuli. Kisulisuli, mpendwa, anasema msiba, akasema dhiki na taabu, dhiki na taabu zitakapo wafikia. Haya yote na unajua mambo haya yakitokea, hofu, msiba, dhiki na taabu, wanadamu wanapokuwa hapa ndipo wanataka waende kwa Mungu, na wengi wenu mna tabia hiyo. Ndani ngoja nione nimuonyeshe Mungu kwamba na mimi sijamkataa, alipoita nimeitika. No, haujaitika hata leo. Anaona, anachunguza moyo wako. Sasa nakwambia kwamba haya yatakapowafikia wapendwa, atafanyaje? Ndipo anasema ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Amesemaje? Pendwa, amesema hofu itakapowafikia kama tufani na msiba wenu kuwafikia kama Kuwafikia kisurisuri. Akasema dhiki na taabu zitakapowafikia, anasema kwamba oh, kumbe siri ni kwamba haya mambo yakifika, ndipo sasa kumbe wanadamu anajaribu kufanyaje? Anasema kumuita Mungu, eti wanaomba. Wamebarikiwa, una vitu vyote na kila maisha mazuri, mnasahau. Oh, angalia dunia imeendelea, dunia ya kisasa. Kwa hiyo mambo ya Mungu umeona ni mambo ya kizamani, lakini sasa anasema kumbe haya maafa na misiba yanapotokea na hofu na dhiki na taabu, kumbe ndio wanadamu mnaenda sasa. Na hili ni onyo kwako mpendwa, asema Bwana wa majeshi. Hii sio kwa wana wa Israeli mpendwa, na wewe pia, maana wanadamu wengi mnaishi maisha haya, fanya ya kwenu. Mungu anaonya, Mungu anaita. Yesu anakuambia njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo, njooni kwangu au mtue mizigo hiyo mpate pumziko. Njoni wapendwa, mweze kuona njia, mweze kupata kuwa na kweli na uzima wa milele. Lakini mnamwambia Yesu, hapana Bwana, sio sasa hivi, leo hatukuhitaji. Sasa nasema hofu itakapotanda, hakuna yeyote awezaye kukusaidia, hata taifa lenu, wanajeshi. Maana kwenye korona hata mwanajeshi haleti pua mbele, anaweka mbele, twende. Hofu imetanda, imejaa dunia nzima. Msiba unafikia kisurisuri, anasema Bwana. Halafu dhiki na taabu, mnataabika kweli, mmesha kuwa choka mbaya. Anasema hapa, mkija kumtafuta Mungu, anakwambia wazi kwamba mtamuita. Ama haya sio maneno yangu, ni neno la Mungu. Kumbuka tunasoma katika Mithali sura ya kwanza, tumeanzia mstari wa 22 na hapa tuko mstari wa 27. Anasema mtamuita Mungu, lakini anasema hataitika. Anakuambia wazi. Kwa hiyo Mungu hatumtafute kwa sababu tuna shida. Mungu hatuendi, hatumhubiri Mungu au Yesu Kristo hatumtangazi yeye kwa sababu hatuna mambo mengine, au sio kwa sababu hatuwezi kufundisha mambo mengine ya kidunia. Tunamtangaza yeye pendwa, kwa sababu tunajua katika yeye kuna uzima, katika yeye kuna kweli, katika yeye mpendwa kuna njia ya kutokea. Pindi wewe utaona kwamba hapa siwezi kutoka, hapa hakuna njia, tunakwambia kwamba ndani ya Yesu Kristo, kwa kutumia jina hili la Yesu Kristo utaweza kuona njia, na njia hiyo haikufikishi hapa hapa duniani tu. Hapana, ni njia ikupelekayo mpaka mbinguni kwa Baba aliye hai, Mungu mweza wa yote. Sasa pendwa, wewe usije ukachukulia kwamba mimi labda nikiumwa au nikiugua nikitaka kufa ndio nitampokea Yesu Kristo. Tunasema that is too late. Wengi wenu mnadhani kwamba mutatubu mkishakufa au mkifa watu watawaombea waliobakia duniani. Huenda au labda dini yenu au dini yenu inafanyaje? Inawaaminisha kwamba wanaweza kuomba Mungu akawasamehe waliokufa na dhambi. Ujinga huu! Kutubu dhambi sio mambo ya dini, sio ya mchungaji, sio ya padri, sio ya askofu, sio ya Papa Francis, sio ya mwinjilisti, sio ya mhubiri yeyote. Pendwa, ni wewe na Yesu Kristo, yaani ni ya mtu binafsi. Kama hujatengeneza na Yesu ukiwa hai, ukifa yameisha. Ndio maana hapa nakwambia kwamba Kwa kuwa ninyi mmechagua kuishi njia zenu. Ameita, ameonya, ameshauri, amebembeleza, akafanya yote, akalipa na malipo yote, kwamba wewe uweze kuwa mwana katika ufalme wake, lakini yote mmekataa, wala hamtaki kweli. Sasa nasema hofu itakapowafikia, msiba wenu ufikapo kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, anasema hivi, mkienda kumuita wakati ule, anasema hataitika. Amewawekea wazi. Sasa wewe unauliza hivi, MUNGU ulikuwa wapi? Mungu uko wapi? Wewe unaweza kuniuliza, mbona mimi nimesimama vizuri na Mungu na nimeomba, nina shida, oh, mateso kwenye ndoa yangu, sijui nini. Mpendwa, hiyo sio shida, sio kitu. Wewe labda hicho ndio kipimo chako. Wewe kaza imani, endelea kumwambia Mungu na kumshukuru. Mwambie Mungu, hata nikifa katika hali hii siwezi nikakuacha. Hata ukisimamisha hali hii, uniondoe hali hii, usiondoe Yesu Kristo, bora nife na wewe. Shida ni hawa ambao wameamua kuishi maisha yao na kufuata njia za kwao wenyewe. Anatuambia Mungu wazi kwamba wakati wa majanga haya, kwa sababu ya viburi vyenu na ujinga wenu na upumbavu wenu na madharau yenu, anasema mtaita, hataitika kwa sababu ya shingo ngumu mlizo nazo. Anasema mtaita, mtasema hivi, Mungu ulikuwa wapi? Anakuuliza na wewe, wewe ulikuwa wapi siku zote hizo? Kwa nini umkumbuke? Yani aonekane ni Mungu wa wakati wa shida tu, yani wakati wa shida ndio muone Mungu, ndio mkumbuke Mungu, wakati wa shida ndio mtafute Mungu. Mimi namshukuru Mungu mpendwa, tangia niwe mtoto nimeenda ma Sunday school, nimekuwa katika wokovu, imeendelea hivyo. Hiyo namshukuru Mungu, japo panaweza kuwa patokea anguko hapa na pale, namshukuru Mungu hakuruhusu niende wapi, nipotee mazima, bado neema yake ilikuwa more than enough. More than enough. Kwa hiyo na wewe usije ukaanza kujihukumu, kumbe mimi hapa ilishakula kwangu. Hapana, hapana mpendwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Bado mikono yake iko wazi, yuko tayari kukupokea mpendwa. Ni wakati wa neema, maana muda sio mrefu itakuwa vigumu kupata neema hii, itakuwa vigumu kusikia mahubiri kama haya. Utakuwa mnaona tu milipuko ya injili za matoleo, za baraka, za miujiza, za mafuta, za maji zitaongezeka, yani mpaka sijui watawaambia nini. Kila kitu wataanza kuambia ni cha upako, ni cha upako, ni cha upako, lakini wewe mafuta ulionayo yanatoka huko. Maana nasema mafuta mliyoyapokea yatawafundisha haya yote, yatawafunulia, yatakuonyesha wewe dunia iko katika hali gani, mpendwa. Anasema sasa, mpendwa, kama tutafanya ujinga na upumbavu wa kumtafuta Mungu wakati wa hofu, wakati wa msiba, wakati wa dhiki na taabu na maafa mengine, anasema na kipindi cha nyuma alituita, alishauri, akaonya, akabembeleza, akafanya, tukakomaza shingo zetu na tukakataa, tukaendelea kuishi mawazo yetu na falsafa zetu na mafundisho yetu ambayo tumepokea kwa wanadamu wengine. Najua watu hawafuati Biblia, maandiko matakatifu, hawakubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Badala yake wanafuata yule msomi mkubwa anachokifundisha, maana yeye anaonyesha this is how it is, anakuonyesha na evidence, Evidence hii evidence, ukisoma huku nasoma yeye, wanalinda maneno yao kwa kutumia Biblia hii, application mbaya ya neno la Mungu, matumizi mabaya ya neno la Mungu ndio hayo.
Sasa mpendwa, ametuambia wazi, tutaita hataitika. Akasema watanitafuta, tutamtafuta kwa bidii wakati wa maafa na tabu hizo zote na dhiki na hofu na misiba. Anasema, amesema kabisa, watanitafuta kwa bidii wasinione. Unaweza kujiuliza, Mungu atakuwa wapi? Mungu atakuwa pale pale alipo, maana haondoki, habadiliki, afanyeje? Ni kama vile wewe ulivyofanya anapokuonya siku ya leo, anakwambia njoo, unazidi kuficha dhambi zako. Wewe ni mshirikina, wewe ni mtu mwenye watu wengi, au ninyi ndio wadhalimu, waasherati, au wazinzi, wafiraji, warawiti, wevi, walevi, watamanio, watukanaji. Ninyi ndio wanyang'anyi wakubwa sana, ninyi ndio wachafu sana, ninyi ndio wenye tamaa za kila aina, ninyi ndio waabudu sanamu, ninyi ndio wachawi na washirikina, ninyi ndio waongo wakubwa sana na matapeli wakubwa, ninyi ndio wachonganishi, ninyi ndio warafi wakubwa sana, wagomvi wakubwa sana, ninyi ndio wauaji wakubwa sana, ninyi ndio watesi wakubwa sana, ninyi ndio waasi wakubwa sana na wasengenyaji, wasengenyaji. Kwa hiyo anashauri, anaonya, anaita, mmekataa na mko ndani ya makanisa. Sasa nasema hofu itakapowafikia kama tufani, msiba wenu ufikapo kama ufikapo kisulisuli, yani meshkuja kweli, yani ni kisulisuli yule, ana dhiki na taabu. Anasema hivi, mtamuita hataitika. Sio kwamba atakuwa hasikii. Anasema mtamtafuta kwa bidii zote, lakini hamtamuona. Amesema hivyo, ni maandiko matakatifu, sio neno langu. Sasa wewe utajiuliza, atakuwa wapi Mungu? Atakuwa pale pale alipo, alipokuwa, alipo na atakapokuwa milele yote, kama na wewe ulivyokomaza shingo lako na akili zako. Anaita, anaonya, anashauri, anabeme, unakataa. Na yeye ndio hivyo hivyo. Anasema hivyo, akasema hivi 29, kwa kuwa walichukia maarifa yangu, na maarifa yake ndio pale nikwambia atakumwagia, atawamwagia roho wake, roho wake, ili kwamba awajulishe maneno yake ya Mungu. Na ndio maarifa. Pendwa, tuendelee kusoma hapa. Akasema mlichukia maarifa yake, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakuchagua kumcha Bwana. Na ndivyo ilivyo siku za leo, mnawatukuza wanadamu, mnawasifia wanadamu, hao manabii zenu, mitume zenu wa upako, oh, sijui maaskofu zenu na nani, hammchi Bwana wetu aliye hai. Hawakukubali mashauri yangu. Tunapowahubiria injili ya kweli iwapelekayo mbinguni kwa Baba, mnaona kwamba hizi hazilipi Bwana, hakuna maji, hakuna mafuta, angalia, hakuna upako, hakuna miujiza. Pendwa, amesema wazi, mlikataa maarifa, hamkuchagua kumcha Mungu, mmekataa ushauri wake, mkadharau maonyo yake. Anasema mmedharau. Unaona wanadamu wanadharau mpaka wanadharau maonyo ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua.
Na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza, bali kila asikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Ametuambia wazi mpendwa, yaani mlikataa maarifa yake, mmekataa kumcha Mungu aliye hai, mmekataa mashauri ya Mungu aliye hai, maonyo mmekataa kabisa vyote. Kwa hiyo akasema mtakula matunda ya njia zenu wapendwa, na ndio hapa amemalizia kwa kusema kwamba wewe utashiba mashauri yako wewe mwenyewe. Na watu wengi siku za leo mmeshiba mashauri yenu wenyewe au ya wanadamu wengine ambayo hayaendani na maandiko ya matakatifu, neno la Mungu. Naweza kuwa unajua, hata kuhubiri ni kukushauri, lakini kukushauri kupitia au kutumia neno la Mungu na maandiko matakatifu, na sio maneno yangu na hekima zangu mpendwa. Na ndio maana siku za leo nakwambia acha kufuata ya ulimwengu, mfuate Yesu Kristo. Uache kujiuliza wewe Mungu ulikuwa wapi? Mungu uko wapi? Wewe sijui nini. Atende asitende, mpendwa, haibadilishi yeye kuwa Mungu. Akasema kwamba kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua. Wanao wanasema wajinga hawa wanaorudi nyuma, wanasema kwamba hiki ni kifo kwao, na akasema kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Na watu wengi wanaangamia siku ya leo kwa sababu hii moja ya mafanikio. Mafanikio, injili za mafanikio zinawaangamiza watu wengi katika dunia ya leo. Na hawa ndio wapumbavu, na ndio ninyi wengi mnaangamia kwa sababu ya mafanikio. Kila mtu hata wanaomba Mungu mafanikio, sio kwamba wamtumikie, wanataka mafanikio. Amesema yatawaangamiza. Mpendwa, matunda ya njia zenu ndio hayo, matunda ya njia zenu mpendwa. Lakini akasema asikilizaye, haleluya, akasema anayetega sikio akasikiliza Bwana anasemaje, anasema huyo atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Unaona? Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa na swali, mbona mimi namwamini Mungu, mbona nini? Pendwa, anasema anayesikiliza sauti ya Bwana, anayetega sikio, anayeongea na Bwana, anayefanya mawasiliano na Mungu, na Yesu Kristo, anayetembea na Yesu, anayekaa ndani ya Yesu Kristo, anatuambia wazi kwamba huyu atakaa salama, na wale anasema hataogopa mabaya. Mpendwa, sasa wewe ndio utajua mpendwa. Wewe swali la kuuliza, hivi Mungu uko wapi? Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Anasema wewe kama uko ndani ya Yesu Kristo, umekaa ndani ya Yesu Kristo, unasikiliza onyo, wewe unamcha Mungu kweli, unakubali mashauri ya Mungu, unasikiliza maonyo ya Mungu. Pendwa, anasema wewe utakaa salama. Kukaa salama katika dunia hii mpendwa, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo, kusikiliza na kuzishika amri za Mungu alizotupa Yesu Kristo. Tufuate au tumfuate Yesu Kristo, tufanane na yeye mpendwa, katika maisha yetu siku zote, katika utakatifu, katika kuishi vizuri. Pendwa, tufuate njia zake Yesu Kristo na sio za wanadamu. Pendwa, nataka nikwambie wazi, acheni kuuliza swali hili, Mungu ulikuwa wapi? Mungu uko wapi? Mungu yupo pale pale. Mungu pale alipokuwepo ndipo alipo, atabakia kuwa Mungu milele yote. Lakini amesema hivi, kwa kuwa ninyi wanadamu mmekataa mashauri yake, mmekataa kumcha yeye, na mnawatukuza wanadamu, mnawasifia wanadamu, mmekataa na kudharau. Unasikia? Yaani mtu anadharau mpaka maonyo ya Mungu aliye hai. Yesu Kristo anakuonya, unadharau. Anasema mtakula matunda ya njia zenu. Mpendwa, mtashiba mashauri yenu wenyewe. Akasema na ninyi ambao mnarudi nyuma, anasema Ninyi wajinga ambao mnarudi nyuma, anasema hicho ni kifo. Na wewe ambaye ni mpumbavu, unaona kwamba umepata mafanikio katika upumbavu wako, amesema hiyo ni angamizo, mtaangamia katika haya mafanikio yenu. Sasa mpendwa, umejua wazi kwa nini dunia ya leo inaona matukio ya ajabu, misiba, hofu, dhiki na taabu na maafa makubwa makubwa yanayotokea. Halafu mnauliza Mungu uko wapi? Ulikuwa wapi? Na yeye anawauliza hivi leo ninyi mmekaa wapi? Mko mahali gani na sehemu gani? Sasa mpendwa, ninakupa nafasi ya leo ili kwamba urudi kwa Yesu, umpokee Yesu, ukae na Yesu, uishi na Yesu na amfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa. Na kama sio hivyo, amesema wazi, kama mkijaribu wewe kumkimbilia ninyi, mkijaribu kwenda kumuita Yesu au Mungu, watu walio hai, wakati wa maafa, wakati wa hofu, wakati wa msiba, wakati wa dhiki na taabu, amesema mtaita hataitika, mtamtafuta kwa bidii zote, amesema hatapatikana, na atakuwepo pale, na yeye waangalie tu, aone na awajulishe kwamba pendwa, mkuwa na Yesu wakati wote, tuwe kwenye furaha, kwenye dhiki, kwenye tabu, kwenye shida, wakati wote wa maisha yetu. Lakini Wakristo wengi mmefundishwa kwamba wewe ukiwa Mkristo lazima mambo yote yawe mazuri mazuri, yani ni furaha furaha, amani amani tu, kucheka. Hapana mpendwa, ujue wazi kwamba hata wakati wa kucheka, wakati wa tabu, wakati wa dhiki, wakati wa msiba, wakati wa huzuni, wakati mpendwa ambao ni mgumu mgumu sana katika maisha yetu, lazima tubaki na Yesu na tuendelee kusikiliza, tusikilize, tutege sikio anasema nini. Maana amesema hapa ndipo tutakaa salama, na mpendwa anasema hatutaogopa mabaya. Unaona watu wengi wanaogopa maafa, dhiki na taabu katika maisha, ni kwa sababu hawajakaa ndani ya Yesu Kristo. Maana amesema ukikaa ndani yake hata katika yote hautaweza kuogopa, maana unajua aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu huu. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na niamini kwamba wewe kama hujasubscribe utafanya hivyo, ni kwamba mimi na wewe na wengine wote tuwe familia moja katika safari hii ya kwenda mbinguni, na tuongozane na tuweze kumaliza mwendo salama. Mpendwa, ubarikiwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai na kubariki sasa na hata milele. Amina.